Migongano.
Kifungu hiki mahsusi cha ukamataji hakimruhusu askari kumpiga na kumtesa raia wakati wote anapokuwa kizuizini.
Unajua kile kipigo mpaka mtu anabaki ananguruma, mpaka wanafika lock up, wanamtupia kwanza wanamtupia pale pale counter.
Alikuja ni mtu ambaye kashapigwa, si ndio? Au vipi bana? Kashapigwa, akapigwa kweli, sio uongo.
Migongano inayozua kilio na maumivu.
Natamani kama serikali ingeweza nisaidie jinsi mdogo wangu atakavyopatikana.
Haki ya mtoto wangu ipatikane, kwa sababu mtoto wangu ameuawa pasipo sababu, pasipo hatia yoyote ile. Kwa nini haki yake isipatikane?
Akiona hata jeneza kama unabisha, sijui tungechukua picha namna gani. Kama unabisha tungeenda hata sehemu ya kilio tu, utashangaa yule mama anaanguka. Na akianguka anakaa chini hata masaa 6 7.
Maadili ya kazi.
Wakaniambia wewe ukitaka tu nanili mdogo wako apate dhamana, wewe fanya utufikirie posho.
Watu waliosingiziwa tu, kuna raia wema kabisa ambao wamesingiziwa na askari, na hii ni tatizo jingine ambalo ni kubwa sana.
Afisa malalamiko ndiye alienda kuwauliza polisi, hebu naomba kitabu cha Rabii. Ndipo akawa anaipekua na kuangalia, je, Josephat atakuwa kwenye kitabu cha Rabii? Alikutwa hayupo.
Upi ukweli ili haki ipatikane?
Kwa hiyo niseme tu kwamba si sahihi kwa mtu kuwekwa kizuizini kwa kosa ambalo ametenda mtu mwingine.
Kama wazazi wa mtoto hatujawahi kuhojiwa, au kama wana familia hatujawahi kuhojiwa na vyombo vya serikali, lakini yule askari aliua huyo mtoto yuko nje. Sasa tunajiuliza haki ni ipi?
Na jeshi la polisi limeundwa kwa mujibu wa sheria yetu ili kulinda watu, sio kuumiza watu, sio kuua watu, sio kuonea watu, sio kunyanyasa watu.
Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi.
Karibu katika makala ya Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi, makala inayoangazia msururu wa matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu nchini Tanzania unaofanywa na Jeshi la Polisi. Katika sehemu ya kwanza tuliangazia mauaji ya Leopold Lwajabe, mkurugenzi msaidizi katika Wizara ya Fedha, na tukio la Richard Peter Lombo kupigwa risasi akiwa katika kituo cha polisi cha Usa River mkoani Arusha hadi kifo chake. Matukio haya yalitokea mwaka 2019. Karibu katika sehemu ya pili ya makala hii ambayo tunaendelea kuangazia matukio mengine. Mwanzoni mwa mwaka 2019, aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni akiwa katika jengo la bunge tukufu alitoa mwongozo wa kutaka jeshi la polisi kufanya kazi yake kwa weledi.
Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kifungu cha 11 kinaeleza namna ya ukamataji. Aidha, kifungu hiki mahsusi cha ukamataji hakimruhusu askari kumpiga na kumtesa raia wakati wote anapokuwa kizuizini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni za utendaji wa Jeshi la Polisi PGO, askari yote anapobainika kufanya vitendo vya kupiga au kutesa raia huchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo kufukuzwa kazi na au hata kufikishwa mahakamani.
Umbali wa takriban kilomita 3 kutoka jengo la bunge na kituo kikuu cha polisi Dodoma. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019, kijana Josephat Hans alikamatwa na polisi. Kijana huyu alikamatwa katika kijiwe cha bodaboda cha Majengo majira ya saa 5 usiku, ambapo ilidaiwa alishirikiana na mhudumu aliyejulikana kwa jina moja la Naomi wa hoteli ya Blue Sky iliyopo Dodoma katika wizi wa kompyuta. Josephat alidaiwa kupigwa vibaya na polisi hadi kupoteza fahamu. Kijana huyu alipotea katika kituo hicho siku mbili baadaye. Hadi sasa kijana huyu hajulikani alipo. Kwa mujibu wa mama yake Josephat, polisi walidai kijana huyo aliwatoroka maafisa wa jeshi hilo tarehe 6 mwezi Machi. Taarifa hiyo ilidai kijana huyo alitoroka wakiwa njiani kuelekea Mbwanga na 88 walipo watuhumiwa wenzake.
Nikaenda tena kwa RCO. RCO akaniambia, mama, askari wamesema hivi, kijana wako amekimbia, kwa hiyo wako kwenye jitihada za kumtafuta. Nikasema, bwana, mimi naomba msinizungushe, hawezi akakimbia. Ingeweza kukimbia, ingekuwa ni mtu anaweza kukimbia askari, angekimbia ile siku alikuwa hajapigwa. Leo kijana amepigwa mpaka anatembea na ukuta, bado wamekuja kumfunga pingu na maumivu yake. Aliwezaje kuwakimbia askari na wana silaha kali?
Mama yake Josephat aliendelea kufuatilia suala hili bila kupewa maelezo ya kuridhisha. Tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2019 aliandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuelezea kilio cha mtoto wake kupotea akiwa katika mikono ya jeshi la polisi. Tarehe 25 Machi mwaka 2019, barua hiyo ilijibiwa na mtu aliyejiita AA Kweka ambaye alisaini kwa niaba ya katibu mkuu na kuahidi kupatia ufumbuzi jambo hilo. Siku zilisogea hadi mwezi mmoja baadaye ambapo Lucina aliandika barua nyingine kujua alipo mtoto wake. Tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2019, barua nyingine ilitua Wizara ya Mambo ya Ndani. Mei 20, barua hii ilijibiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani wakati huo, Meja Jenerali Jacob Kingu, huku ikiwa na muhuri wa siri. Barua hii ilimsihi aendelee kuwa na subira, kwani jeshi la polisi makao makuu imeunda timu maalum kwenda mkoani Dodoma kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Juni 10 mwaka 2019, barua nyingine ilitoka Wizara ya Mambo ya Ndani ikisema uchunguzi wa awali wa kupotea kwa Josephat Hans umekamilika. Barua hii kwa mara nyingine ilikuwa ya siri. Taarifa ya wizara ilianza kutofautiana na taarifa ya jeshi la polisi. Awali polisi walimkamata Josephat kwa uwizi wa kompyuta mpakato, lakini taarifa hiyo ilidai kuwa Josephat alikiri kuhusika katika tukio la kuvunja na kuiba. Taarifa hii haikutaja eneo la tukio wala aina ya wizi ambao Josephat alihusika nao. Taarifa hii ilisema Josephat alikiri kushirikiana na watuhumiwa wengine ambao hufanya matukio hayo katika maeneo mbalimbali jijini Dodoma. Taarifa ya wizara ilikiri kwa mara nyingine kuwa Josephat alitoroka tarehe 6 Machi iliamua kutembea na mtu ambaye walidai ni mwizi na jambazi bila pingu.
Kupitia kwamba yeye ni dereva wa bodaboda yangu, nimeishi naye kama miaka 2 kuanzia bodaboda inachukuliwa dukani kwa mkataba, yeye akiwa anaiendesha ananipa mimi marejesho na mrudishia mtu aliotupa hiyo pikipiki. Ndani ya miaka 2 sijawahi kusikia tukio lolote, sijawahi kusikia pikipiki labda imekamatwa kutokana na tukio lolote, labda anaendesha vibaya, hata trafiki ile pikipiki haijawahi kwenda. Ina maana ni kijana alikuwa mstaarabu, anafanya kazi yake kwa uaminifu. Unaona, kutokana na hilo niliweza kumwamini. Ndani ya miaka 2 sijawahi kupata lalamiko lolote kutoka kwa Jose.
Pili, Jeshi la polisi lilidai Josephat Hans alitoroka siku ya tarehe 6 Machi mwaka 2019, yaani siku mbili baada ya kukamatwa. Uchunguzi wetu umebaini kuwa Josephat Hans alikuwa amepigwa na ilikuwa shida hata kusimama. Dada yake Adelina Jerome Hans aliyempelekea chai siku ya tarehe 5 anaelezea hali ya Josephat.
Yaani kwa hali yake kwa kweli kipigo yani kilikuwa kikali. Unajua kile kipigo mpaka mtu anabaki ananguruma. Mpaka wanafika lock up wanamtupia kwanza wanamtupia pale counter. Kwanza alimwagiwa maji. Kwa sababu ilibidi niende kwa usiku ule na wenzie. Yale maji ndio yalifanya kama kumzindua. Maana kipigo cha askari kama hivyo unavyokijua sio kipigo cha kawaida. Yaani kwa uelewa labda kama kwangu mimi pale kwanza mdogo wangu alikuwa na hali mbaya. Kwa muda niliomuita, yani alioitwa kwamba aje aonane na mimi. Mtu yani kijana mwenye nguvu zake lakini anatembea na ukuta. Mpaka aje anifikie, nimesoma muda mrefu. Anaitwa yeye tu, anaitikia nakuja. Mpaka atoke, anapotoka. Mpaka anifikie pale, ilichukua muda mrefu. Fika pale ananiambia dada naumwa, yani nimepigwa sio kawaida.
Tatu. Uchunguzi wetu ulimpata shuhuda aliyekuwepo kituoni siku ya tarehe 4 Machi. Kwa sababu za usalama wake hatutaweza kuonyesha sura yake wala kutaja jina lake.
Jose, kwanza kabisa nikuelezee tu jinsi ilivyokuwa. Sababu Jose alivyokuja, alikuja ni mtu ambaye kashapigwa, si ndio? Au vipi bana? Kashapigwa, akapigwa kweli, sio uongo.
Je, Josephat Hans alitoroka? Shuhuda huyu anasema Josephat alitolewa katika kituo hicho usiku wa tarehe 5 Machi mwaka 2019 majira ya saa 3 usiku na hakurudishwa tena.
Siku ikaendelea ikaendelea usiku, au vipi bana? Ndo dogo anakuja kutolewa mida kama ya saa 3 nataka kwenda kama saa 4 hivi, au vipi bana? Dogo ndo anakuja kutolewa.
Josephat inadaiwa alikuwa na hali mbaya. Je, nani alihusika kumtoa Josephat?
Waliokuja kumtoa siku ile kwanza kabisa aliyemuita jina yule bwana mdogo ni huyo ambaye unasema wewe Madope. Sawa. Aliyekuja alivyoitwa na Madope, alipotolewa nikaona hajapelekwa huko juu, si ndio? Alitolewa kwanza nje. Sasa mimi sikujua kinachoendelea pale nje hata nini, si ndio? Labda wanazungumza na wazazi, si ndio? Ili wajue wanamaliza sababu si vituo vyetu hivi waga tunamaliza tu kama yani tunauzwa, mshikaji wangu. Yaani ukiwa huku mtaani ndo una thamani, ukifika pale ni unabanwa kama laba, kama viatu, au vipi bana? Baada ya kuona vile anatolewa nje, ibidi niende nikachungulie pale juu. Sawa, kuchungulia pale juu namuona yule Dani askari ndo kamkamata yule pale dogo. Huyo Dani askari ambaye Dani ndo anaitwa Dani, ndo anavyomuitaga Dani, ila namjua na naweza nikamuonyesha hata kwa kidole hivi, huyu hapa, si ndio bana?
Uchunguzi wetu ulitaka kubaini kama Josephat alipigwa pingu wakati anatolewa, lakini shuhuda huyu anasema hakuweza kuhakikisha pingu kutokana na umbali aliyokuwepo.
Kuona nilipoona mimi ni tofauti na unavyoona wewe kikawaida. Sababu pale kituoni kuna kaeneo cha kuona kamekaa hivi. Sawa. Kwa hiyo ukienda kuona hivi na maana unaona mtu kwa hivi. Ina maana mikono hii inakuwa huwezi kuona, si ndio? Unaweza kuona mtu yupo kawaida, kumbe mtu akawa yupo katika bangili. Sijui umenielewa vizuri. Wala nini.
Uchunguzi wetu ulibaini kuwa jeshi la polisi lilidai shilingi 150,000 ili kumpa dhamana Josephat tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2019, siku moja baada ya kukamatwa kwake. Hii ni kwa mujibu wa dada yake.
Wakaja askari, walikuja askari watatu na yeye mwenyewe Madope ni wanne. Katika hao askari ninayemjua jina ni Madope na askari mmoja anaitwa Rashidi. Ninayemjua jina huyo. Hao wengine nawajua sura tu. Wakaniambia wewe ukitaka tu nanili mdogo wako apate dhamana, wewe fanya utufikirie posho. Nikamwambia posho shilingi ngapi sasa mnataka? Yaani hapo labda tutafutie 150,000. Labda mimi kwa 150,000 ni sina. Labda nitafutie nini? Nitafutieni laki. Akasema changamka sasa.
Taarifa za dada yake zilidai kuwa mmoja wa wahudumu katika baa ya Blue Sky aliyejulikana kwa jina moja la Naomi aliyekamatwa pamoja na Josephat kwa wizi wa kompyuta hiyo aliachiwa huru baada ya kutoa shilingi 200,000.
Kufika pale nikauliza wale askari wa kaunta. Askari wa kaunta akaniambia mpelelezi ni yule pale. Kama ndo nayemuulizia Madope, Madope mwenyewe yule pale alivaa shati jeusi. Wakati huo Madope yupo na huyo binti anaitwa Naomi. Anamwandikia dhamana. Basi mimi nikatoka kwa nje nikawa namsubiri kwanza wamalize kuandika ndo nimfuate. Wamaliza kuandika yule binti akatoka. Sababu ni binti wa mtaani tunamjua, tunajuana vizuri. Nikamwambia, nikamuuliza, vipi mwenzangu hapa umetokaje tokaje, imekuwaje? Akaniambia ni wewe achana, mimi ndugu zangu hapa wamenitoa. Shilingi 200,000 imewatoka. Nikamwambia sasa kwa nini hujatoka na Jose, umekutoa peke yako wakati mmekamatwa wawili? Imekuwaje hapa? Akasema a, wenyewe wamesema wanakusubiri nyinyi ndugu zake na nyinyi mje mfuatilie. Nikamwambia haya.
Ufuatiliaji wa familia ya Josephat ulisababisha taarifa ya jeshi la polisi kudai kuwa Josephat amefuatiliwa kupitia simu yake ya mkononi na mtandao unaonyesha kuwa yuko mkoani Iringa licha ya simu ya Josephat kuwepo kwa afisa mmoja wa jeshi la polisi.
Yaani nasema kwamba nilimuuliza OCD hiyo tarehe 12 nilipofika Dodoma, nikamuuliza. Akaniambia kwamba kijana wako amekimbilia Iringa. Kwani yuko kwenye mtandao mkubwa, ana majambazi wenzake wanachukua mali wanaweka kwenye gari ndogo wanasafirisha kupeleka Iringa. Nikamwambia unaangalia kwenye mtandao gani wakati simu yake ipo kituoni hapa? Unamwangalia kwa wapi? Unionyeshe na mimi niangalie. Akasema sio kazi yako kunioji. Yupo mtu anaweza kunioji, si wewe.
Majibu ya jeshi la polisi yaliyozua maswali yalitufanya tutafute ukweli kwa jeshi la polisi mkoani Dodoma. Mpigia Muroto, lakini alituomba tumtumie ujumbe mfupi. Baada ya kumtumia ujumbe ulioeleza dhumuni letu, Kamanda Muroto alijibu kuwa hana mahojiano na sisi bila kutoa sababu yoyote. Juhudi zetu za kujua ukweli hazikuishia hapo. Siku hiyo hiyo baadaye tulimpigia mmoja wa maafisa wa jeshi hilo aliyedaiwa kuomba rushwa ya shilingi 150,000 kutoka kwa dada yake Josephat aliyetambulika kwa jina la Afande Madope. Majira ya usiku tulibahatika kuongea naye na hali ilikuwa hivi.
Afande, kuna swala nalifuatilia la kukamatwa kwa kijana ambaye anaitwa Josephat Hans huko Dodoma tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2019.
Anaitwa nani?
Josephat Hans.
Wewe namba yangu anakupa nani?
Namba yako mimi nimekuta kutoka kwa mama mzazi wa Josephat Hans.
Sasa mimi ni kamanda rafiki yangu wa Dodoma. Msemaji si kamanda au?
Unasema?
Msemaji wa polisi wa mkoa, si kuna kamanda, kuna OCD. Sasa mimi unanipigia simu mimi ni msemaji wa polisi?
Hapana, nimekupigia simu wewe kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba ulikuwa mpelelezi wa kesi hii.
Wewe mpigie kamanda bwana OCD. Sisi polisi na protokoli zetu rafiki yangu.
Ni kweli Madope mna afande Madope mna protocol zenu, lakini
Basi wewe mpigie simu kamanda au OCD wa wilaya.
ndio,
Sawa?
lakini kuna tuhuma za ambazo zinaelekezwa kwako kabisa moja kwa moja. Huwezi kujibu tuhuma ambazo zinaelekezwa kwako?
Tulijaribu kutumia namba nyingine ambapo Muroto alikuwa hewani kama kawaida.
Halo? Habari. Nimekuwa nikimtafuta afande RPC lakini bado sijampata kwa simu yangu ambayo nilikuwa natumia namba yake kila saa naambiwa haipatikani, lakini nimetumia namba hii anapatikana. Baada ya muda gani?
Hatimaye tuliwasiliana na afisa malalamiko kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ambaye alipokea simu yetu na kukiri kuwa wizara inafahamu kuhusu tukio hilo na linaendelea kufanyia kazi.
Hilo swala tunalijua vizuri tu na tumelifanyia kazi, tukawa tumeandikia tukampelekea katibu mkuu wa wizara, akawa amempa kazi Inspekta Jenerali wa polisi. Lakini swala hilo nakumbuka kwetu lilipokea na kweli lilitokea na jambo hilo limeshughulikiwa.
Licha ya wizara kudai suala hili limeshughulikiwa, hadi leo ikiwa ni miaka miwili, Josephat hajulikani alipo.
Mimi nilikuwa naomba tu serikali iangalie, kwani mbona inafanya, yani polisi wanafanya vitu vya ukatili, yani roho inaniuma sana. Uzae mtoto wako apotee hivi hivi, kweli roho inaniuma sana.
Na hii picha ndiyo kumbukumbu pekee aliyobaki nayo mama wa Josephat.
Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi.
Katika tukio lingine mwaka 2018 mkoani Morogoro, jeshi la polisi lilimkamata mwanamke mjamzito baada ya kosa la mumewe aliyedaiwa kuiba kitanda. Walipofika nyumbani walimkamata mwanamke huyo ambaye baadaye alijifungulia nje ya kituo cha polisi. Katika mazingira yaliyoibua malalamiko, jeshi la polisi baadaye lilikana taarifa hizi likidai kuwa mwanamke huyo alikimbizwa hospitalini.
Ndipo askari walitafuta gari la kumpeleka katika kituo cha afya, na hilo gari halikufanikiwa kutokana na hali ya huko Mangula. Hivyo basi hakupata usafiri huo. Mmoja kati ya askari wa pale kituoni aliamua kuchukua pikipiki yake ya binafsi kumbeba mama huyo pamoja na kukodi bodaboda nyingine, kisha kumpakia mama huyo mmoja anaishi jirani na eneo la tukio aitwaye Mama Kipangula kuelekea katika kituo cha afya cha Mangula.
Kitu ambacho tunadhani hakikuwa sahihi kwamba katika mazingira ya kawaida busara ingeweza kutumika. Kwanza hali ya mama huyu ilikuwa ni hali ambayo ni ya mjamzito. Wangeweza wakamhoji, wakamwambia jidhamini arudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tumelichukulia kwa uzito na tunalichunguza.
Katika taratibu za ukamataji, wanawake ni miongoni mwa makundi maalum. Licha ya mama huyu kuwa mjamzito tena mwenye uchungu, jeshi la polisi Halikuzingatia taratibu za ukamataji. Kwa mujibu wa wakili Jebra Kambole, utaratibu huu ulivunjwa.
Sheria za kimataifa zinakataza. Ibara ya 12 inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na lazima uzingatie utu wa mtu muda wote unapofanya shughuli zako. Kwa hiyo lazima utu wa mtu uzingatiwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba si sahihi kwa mtu kuwekwa kizuizini kwa kosa ambalo ametenda mtu mwingine. Tena mbaya zaidi, wanawake ni miongoni mwa makundi ambayo yanaambiwa ni makundi maalum ambayo yanahitaji ulinzi. Police General Orders PGO inatoa mwongozo kwamba katika namna ya ukamataji, uendeshaji wa mashauri, lazima makundi maalum yapewe vipaumbele, na wametajwa wanawake, watoto, walemavu na wazee. Hawa wanahitaji special attention, sio kama mtu mwingine wa kawaida, yani hawa wanahitaji vipaumbele. Mwanamke. Sasa imagine mwanamke mjamzito.
Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi.
Matukio ya uvunjifu wa haki za raia yangali yanaendelea. Mwaka 2018 vyombo vya habari viliripoti tukio la askari wa jeshi la polisi Koplo William Marwa aliyetuhumiwa kumchoma kwa kisu Chacha Suguta hadi kifo chake huko Sirari mkoani Mara.
Specifically kwenye tukio la mdogo wangu, huyu bwana alikamatwa na polisi usiku akiwa mzima na hakuresist, na watu baadhi waliwaona polisi wakimchukua, alikuwa sehemu anakunywa kinywaji chake, wakaenda naye kituo cha polisi akiwa amefungwa pingu, akachomwa na singe ya bunduki ambayo iliingia upande huu ikakata mapafu, ikakata na mapafu la huku, kwa hiyo akawa amepoteza uhai. Na jeshi la polisi lilithibitisha hilo kupitia RPC, na wakasema kwa sababu kwa mara ya kwanza inavyoonekana walijaribu hata kutaka kumtupa mtaroni, lakini walinzi wakawa wamewaona, walinzi wale wa usiku wakaambia, kwa nini mnatupa mtu hapa? Sasa kwa namna ile ikawa imeshaonekana na namba za gari zilizombeba kwenda kumtupa, ili labda ionekane baadaye kwamba labda ni vibaka walimkuta wakafanyia na fujo labda na nini. Baada ya kuona imeshashindikana na mtu wa tatu na wa nne ameshaona ambaye ni tofauti na polisi, ikabidi polisi warudi naye pale kituoni.
Sasa ni zaidi ya miaka miwili baada ya tukio hili.
Sisi hatujawahi kuhojiwa kama wazazi wa mtoto, hatujawahi kuhojiwa au kama wana familia, hatujawahi kuhojiwa na vyombo vya serikali. Lakini yule askari aliua huyu mtoto yuko nje. Sasa tunajiuliza haki ni ipi? Huyu mtoto ndiye alikuwa tegemeo la mama yake, ndiye alikuwa anaweza kufanya kibarua, mama yake akapata riziki, wadogo zake wakapata riziki. Ni watu ambao baba yao amewaacha wakiwa wadogo, ni mtu ambao wanaishi kimaskini. Ndiye alikuwa anajengea hata mama yake nyumba, anafanya vibarua, mama yake anapata riziki, tayari ametoka. Haya, kibaya zaidi, yule mama tangu mtoto huyu ameuawa, yule mama ameisha kuwa kama amechanganyikiwa, akiona hata jeneza kama unabisha, sijui tungechukua picha namna gani. Kama unabisha tungeenda hata sehemu ya kilio tu, utashangaa yule mama anaanguka, na akianguka anakaa chini hata masaa 6 7. Kwa hiyo tayari ameishajengeka katika aina fulani ya ugonjwa. Sasa wale watoto wadogo kama huyo askari ameachiwa, na inaonekana basi hatujui sababu ya msingi, anafanya mambo yake, amesababishia familia madhaifu makubwa. Sasa tuna mgonjwa na bado tuna gharama ya kutaka wale watoto wadogo wasome. Yaani ni shida.
Chacha Suguta aliyekuwa kijana mkubwa katika familia yao alikuwa msaada kwa mama yake aliyekuwa na ulemavu wa mifupa ya kichwa baada ya kupata ajali mnamo mwaka 2008. Kwa sasa mama huyu hana msaada.
Mimi mwenyewe hapa nilipo ni mbovu, sijiwezi kufanya hata kazi ngumu. Niliwahi kuumia nikapata ajali, nikapasuka kwenye fuvu la kichwa la nyuma, nikaenda mpaka Muhimbili. Hata vyeti vipo. Wakaniambia sio nafanya kazi yoyote nzito ile. Sasa tangia kijana wangu ndo alikuwa ananisaidia kila kitu. Yaani hata hapa nilipo nimepanga. Kodi ya nyumba yeye ndo alikuwa anafanya vibarua ananilipia. Tangia alipofariki sasa hivi yani naishi tu maisha ya shida.
Maisha ya shida kabisa. Mnavyoniona ndo hivyo, naishi nyumba za watu, hata hela ya kulipa nyumba wakati mwingine nanikosa, nafungiwa hata chumba.
Licha ya ahadi zilizofanywa siku ya maziko kuhusu kusaidia familia hii, lakini hadi wa leo familia hii inadai hakuna kilichofanyika. Tulijaribu kufunga safari hadi ofisi ya kanda maalum ya polisi Tarime Rorya. Tuliambiwa kuwa jambo hili tayari liko mahakamani, hivyo jeshi la polisi hawawezi kulizungumzia.
Hii ni Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi.
Kijana Allen Achile Mapunda naye aliripotiwa na vyombo vya habari kuwa alipoteza maisha akiwa mikononi mwa jeshi la polisi mkoani Mbeya mwaka 2018. Mwaka huo huo jeshi la polisi lilituhumiwa kwa kifo cha kijana wa miaka 22 Frank Kapange, huku jeshi la polisi likikana kuhusika na familia kuugomea mwili huo kwa miezi kadhaa. Katika matukio yote mawili hakuna aliyewajibishwa. Baadhi ya watu wamebaki na vilio ambavyo bado havijafutwa.
Nilikuwa nataka inisaidie, nisaidie kabisa mimi nitoke kwenye maisha haya ya dhiki, kwa sababu kijana wangu hayupo na hatarudi tena, na sioni ambaye atanisaidia.
Natamani kama serikali ingeweza nisaidie jinsi mdogo wangu atakavyopatikana. Nimehangaika sana na wadogo zangu. Angeweza hata Watanzania wenzangu wakanisaidia nimpate mdogo wangu, iwe amekufa au yupo hai, kivyovyote vile mimi nitakubaliana na hiyo hali.
Mtazamaji, usikose sehemu ya tatu ya makala hii ya Haki Mikononi mwa Jeshi la Polisi, ambayo itaweka wazi uwajibikaji mdogo wa Wizara ya Mambo ya Ndani, baadhi ya maafisa wa juu wa jeshi la polisi pamoja na maafisa ambao badala ya kuchukuliwa hatua huhamishwa vituo vya kazi.